So when I lost my dad, I became now the father. And before I lost my dad, tayari my mom alikuwa mgonjwa, alianza kugonjeka.
Mm.
Na mi ndio nilikuwa nikimshughulikia juu dad hakuwa na kazi.
Mm.
So after dad kukufa, mi sasa ndio nikabaki kama father.
Mm.
So naangalia my mom, tena naangalia after my family. Nilikuwa nikimpeleka hosi, baadaye kidogo yeye pia akapata ajali. My mother.
Your mom.
Yes. Yangu sasa mwenye ananifuata pia akawa mgonjwa.
Mm.
Bahati tena ikawa mbaya zaidi. Mi pia nikapata accident. Nilienda kazi kama kawaida, bahati mbaya sikurudi jioni hiyo saa 12 jioni.
Mm.
Yes. Niliweza kupata accident.
Mm.
Kwa electrician. So niliumia kutoka juu, nilikuwa nimepanda juu kwa nyumba, nilikuwa tuna operate juu.
Oh. Mm-hmm.
So bahati mbaya nilipanda ngazi nikaweza kuteleza, hata hiyo ngazi ndio ilivunjika.
Mm. Mm.
So nikaweza kurudi, it was like 8 meters. So nikaweza kurudi kutoka huko juu mpaka chini.
Mm.
So nilianguka na nilianguka na back.
Mm.
Kuanguka mi nikajikuta siwezi simama, mguu haiwezi fanya, though akili ilikuwa tu mzuri, sikupoteza fahamu, lakini mguu ilipotea kabisa.
Mm. Mm.
So kuenda Eldoret, imagine nishakwambia mi ndio nilibaki nyumbani, nilikuwa naangalia watoto na mke pia alikuwa na huyu dadangu pia Eldoret.
Mm. Mm.
So tukakutana huko
What? The wife was not aware.
na imagine, so mi nikampigia, hata sisi pia tunakuja Eldoret, nimeumia na tunakuja huko.
Mm.
So unaweza imagine tu hiyo situation.
Mm.
Mother pia ni mgonjwa hapa home.
Hello, a very warm welcome to Tales by Nelima. And today, I tell you to Homa Bay, all the way from Nairobi to Homa Bay, Kendu Town Ward. And this is the village of Kosele. We came to meet this wonderful man, Zephania, of whom I'm going to let him introduce himself. He has been on a wheelchair for quite some time. My good name is Edith Nelima, and this is Tales by Nelima. Welcome as we listen to his story. Karibu Zephania.
Yes, asante sana.
Mm-hmm.
Kwa majina naitwa Zephania Otieno, mzaliwa wa Homabay County, Kendu Bay, Kendu Town Ward.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mahali inaitwa Kosele, where you are right now.
Kosele. Yeah.
Yes, so this home.
Wow.
Mi ni baba, niko na watoto wawili, tena niko na mke.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
Wow, that's great. That's amazing. Indeed, this is a very nice place.
Yes.
The way it's green, I really love it.
Yes. Yes.
Now, Zephania, welcome to the show. This is Tales by Nelima. And maybe you can just tell our audience, growing up, how has life been? Ukajipataje mahali ambapo uko sasa? Just take us through your life.
Okay. It was in 2021 ndio nilipata ajali, but initially I was just doing my things normally like anybody else. So in 2021 so ndio niliweza kupata ajali. So mpaka wa leo it is almost 3.5 years kama bado niko kwa hii wheelchair.
Mm-hmm.
So sijaweza kufanya anything, niko tu hapa hivi.
Mm-hmm.
Yes.
Mm-hmm.
Through the support of maybe other people.
Mm-hmm.
Yes.
Okay.
Yes.
Maybe before we come to that, what happened? Tuambie kuzaliwa kwako, growing up, maisha imekuwaje hapa chini?
Okay. Kuzaliwa kwangu, life has been good, not that bad.
I was working, I was self-employed. I was working as an electrician. I'm trained. So nilikuwa nikifanya kazi and I've did it for like 15 years. Yes, nikiwa kwa field. So I might say life has not been that bad. Tulikuwa tukiishi vizuri. Nilikuwa nikilisha familia, nilikuwa nikilisha wazazi. So it has not that been bad. Yes. Tulikuwa tunapata ile kidogo yenye tunaweza kula. Yes.
Umezaliwa kwa familia baba na mama?
Yes, nimezaliwa kwa familia ya watu wanne na mi peke yake ndiye nilikuwa kijana. Hao watatu walikuwa wasichana. Lakini bahati mbaya tulipoteza mmoja the same same year 2021 wakati niliumia. So wakabaki wawili. Lakini sasa mi ndiye nilikuwa kama breadwinner kwa familia. Yes.
What happened to your sister who passed away?
My sister alikuwa na cervical cancer. So ndio ilifanya apoteze maisha. Yes.
Okay.
Yes.
Then this other sister?
The other sisters wako mkubwa sasa ndio ako hapa sahii. Anasaidiana na madhe polepole cause yeye pia ako na challenges kidogo. So yeye ndiye anamsaidia. Yes.
Okay, now umesema you've grown from a family of four ambapo kulikuwa na baba na mama.
Yes. Yes.
Your parents are still alive?
Yes, my mom is the one who's still alive. My dad passed away in 2017. Yes, around August. Yes. So in 2017, I lost my dad. So when I lost my dad, I became now the father. And before I lost my dad, tayari my mom alikuwa mgonjwa, alianza kugonjeka. Na mi ndiye nilikuwa nikimshughulikia juu dad hakuwa na kazi. So after dad kukufa, mi sasa ndio nikabaki kama father. So naangalia my mom, tena naangalia after my family. So ikawa tu hivyo, nilikuwa nikimpeleka hosi, baadaye kidogo yeye pia akapata ajali. My mother.
Your mom.
Yes. Akavunjika kwa mkono. So hiyo mkono nikampeleka, akapelekwa operation na bado ilikataa kufanya mpaka wa leo iko paralyzed. So nikawa na kazi ngumu sana, ikabidi sister yangu mkubwa sasa ndiye akuje a look after her juu my wife pia alikuwa sasa alikuwa na kazi ingine alikuwa anaenda, so angeweza kumwangalia vizuri. So ikawa tu hivyo. Ikifika 2021 around January, so sister yangu sasa mwenye ananifuata pia akawa mgonjwa, na akawa mgonjwa haikujulikana kwa haraka.
The same year, that 2021.
The same, yes, 2021.
So 2021, your mom got paralyzed?
Yes.
Then your sister got sick.
Yes.
Okay, continue.
So haikujulikana kwa haraka nini inamsumbua, so baadaye alienda akafanyiwa screening, akapatikana ako na cervical cancer, lakini yeye alikuwa ameoleka, lakini bwana pia hakuwa na kazi ile mzuri, so hapo tena ikawa ngumu zaidi. So I have to come in also to assist my sister and also to assist my mom. So ilikuwa kazi ngumu. So baadaye around October, bahati tena ikawa mbaya zaidi, mi pia nikapata accident.
That same year, 2021.
The same same year. Na wakati nilikuwa napata accident, So my wife was the one who was with my sister in Eldoret. Alikuwa akipata matibabu huko.
Mm.
So mi nilikuwa nikibaki na watoto, nilikuwa nawapikia, nawaoshea manguo, nawapeleka shule, na tena bado natafuta pesa yenye maybe inasaidia huko hosi.
Mm.
So nilienda kazi kama kawaida, bahati mbaya sikurudi jioni hiyo. Nilipata accident kitu saa 12, around saa 12 jioni.
Mm.
Yes, niliweza kupata accident.
Mhm. Ulikuwa kwa gari, kwa pikipiki ama ulikuwa wapi?
So okay, mi venye nilikuelezea, mi nilikuwa electrician. So niliumia kutoka juu, nilikuwa nimepanda juu kwa nyumba, tulikuwa tuna operate juu.
Oh. Mhm.
So bahati mbaya nilipanda ngazi nikaweza kuteleza, hata hiyo ngazi ndio ilivunjika.
Mhm. Mhm.
So nikaweza kurudi, it was like 8 meters. So nikaweza kurudi kutoka huko juu mpaka chini.
Mhm.
So nilianguka na nilianguka na back. Yes. So kuanguka mi nikajikuta siwezi simama, mguu haiwezi fanya, though akili ilikuwa tu mzuri, sikupoteza fahamu, lakini mguu ilipotea kabisa.
Mm. Mm.
So ndio nikaita mwenzangu nikasema, hey, mimi sinaye hapa, siwezi, sijui ni nini imefanyika, but mi nilikuwa najua maybe nimevunjika kabisa.
Mm.
So ndio nasikia wakisema, ah, hii sio eti umevunjika, hii ni kama umeumia kwa spinal cord. So ndio imeaffect mguu, the lower body.
Mm.
So from there wakatafuta gari nikawekwa. Na acha nikuambie, sikuwa nimejua hata hiyo spinal cord injury ni nini.
Mm.
So mi wakanibeba, na hata the way walinihandle haikuwa sawa, juu sasa hata wao hawakuwa wanaelewa.
Mm.
So mi nimekuja tu kurealize baadaye ati maybe ukiumia hivyo kuna venye unafaa ukuwe handled, na mi walikuwa wananibeba tu. So wakanipeleka hosi. Initially wakanipeleka kwa hosi ingine hapa karibu inaitwa Matata hapa Oyugis.
Mm. Mm.
So from there wakanirefer Kisii level 5. So Kisii nikakaakaa, wao pia wakanirefer niende Eldoret. So kuenda Eldoret, imagine nishakwambia mi ndio nilibaki nyumbani, nilikuwa naangalia watoto na mke pia alikuwa na huyu dadangu pia Eldoret.
Mm. Mm.
So tukakutana huko.
What? The wife was not aware what had happened.
Na imagine, yes, so mi nikampigia, hata sisi pia tunakuja Eldoret tumeumia na tunakuja huko.
Mm.
So unaweza imagine tu hiyo situation, bado pia ni mgonjwa hapa home.
Mm.
So ilikuwa ngumu, but hatukuwa na otherwise.
Mhm.
So nikaenda, wakakuja wakaniona na huyu sister yangu, tukaongea, mi pia nikawa encourage. I was very strong cause nilijua nikuwa weak wengi wataumia.
Mm. Mm.
Ndio ni encourage madhe, ni encourage pia. So wakanifanyia MRI. After kunifanyia MRI nikapelekwa theater around saa 5 ya usiku sasa.
Mm.
So wakanifanyia surgery. So after surgery nikakakaa kwa ward for like 1.5 weeks. So challenge kubwa sasa pia ilikuwa ni pesa. Juu hata wakati kabla nifanyiwe surgery niliambiwa ni deposit 70,000.
Mm.
So hii 70,000 hata sikuwa najua itatoka wapi. Najua ni huge amount na wanataka cash ndio waanze.
Mm. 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 Mm.
Lakini Mungu alinisaidia, hiyo pesa ilipatikana na wakanifanyia surgery.
Mm.
So shida ikawa sasa after the surgery nikakaa kwa ward for 1.5 weeks. So tukaomba discharge. But naomba discharge lakini sikuwa najiweza kabisa. Hata sikuwa naweza kukaa hata kwa wheelchair. Bado nilikuwa nabebwa tu na bed sheet nini nini. So ikabidi sasa tuombe juu mi nilikuwa private hospital na ilikuwa very expensive. Juu nilikuwa advised niende huko ndio nifanyiwe surgery kwa haraka. So after hiyo 1.5 weeks bill ikawa 816,000, almost a million.
Where?
So nikashindwa, hey, hii itakuwa namna gani? Nitatoka hapa kweli? But niliomba Mungu. So mi pia chenye sikusema, mi pia ni elder wa kanisa wa SDA. So nilikuwa karibu sana na watu wa church. So walikuja pamoja wakachanga, lakini hata hiyo yenye walichanga haikutosha, ilikuwa like 60K. Juu sasa waliungana na watu wa familia. So ilibidi sasa niongee na marafiki, juu pia nilikuwa na marafiki wengi sana. So nikaongea na marafiki mpaka nikapata like 300,000. So nikajiuliza sasa nishapata hii balance nayo itatoka wapi? So tukaongea na management wakakubali kama maybe tuko na collateral like title deed tunaweza peleka tuache. So ilibidi nipeleke title deed ndio niachiliwe nirudi. So vile nirudi nyumbani, so vitu sasa zikawa tofauti juu sasa new life sasa ndio imeanza. So you can imagine sasa umerudi, ujui sasa utaanzia wapi. Hii ni life yenye hata hujazaliwa nayo, ujui hata nani atakusaidia hapa home. Juu sasa lazima usaidiwe. Kama ni wheelchair utolewe nje urudishwe ndani. Aya, lazima nifanyiwe massage. Niliambiwa lazima niende physio every day. Of which hata sijui physio sasa nitaenda wapi. Juu hospitali yenye tuko nayo hapa karibu, nikichukua taxi ni 500, to and fro ni 1000, hiyo hujalipa physio. Na sasa hata ujui pesa utatoa wapi ya kulipa taxi every day. So life ikawa ngumu, ikawa ngumu kabisa. Watoto pia wanaenda shule, chakula pia lazima ukule na ukule vizuri. So it was not easy. And you can imagine hata the wife you have, maybe hata anaweza choka aseme, "Ah, hapana, hii naye siwezi." So you can imagine your life. It was not easy. Na at that point we are still very young. Na sasa ndio tunajaribu kutafuta maisha. You know, at 35 sasa ndio unaangalia familia yako iko aje, ndio sasa ndio una settle sasa vizuri. Na at that point wewe ushakuwa chini na unajikuta ujiwezi kabisa. So haikuwa rahisi, it was very very painful. Bahati mbaya kijana yangu mkubwa sahii ako grade 5, ni wa 10 years, pia akawa mgonjwa, alikuwa na joto ya kila saa. So alikuwa akipelekwa matibabu, hakuna kitu, ati mara fever au ni nini. So baadaye tukawa advised tumpeleke Kisumu. So Kisumu wakatu advise tu aende afanyiwe screening, maybe tuone maybe kama akona upungufu wa damu, vitu kaa hizo. So vile alipelekwa, Tulikuwa shocked kusikia ati mtoto ako na sickle cell.
Mm.
Hapo pia ikawa sasa imekuja na mambo ingine ngumu sana, juu hiyo pia ni ugonjwa 2021, the same same year.
Mm. Mtoto pia aligonjeka tu hiyo 2021. Mm. Mm.
So tukashindwa, hii ni nini, eh?
Mm.
Because the same year ndio tumepoteza sasa dadangu, ndio nimeumia.
Mm. So she passed on after kugonjeka na cervical cancer.
Yeye alipass on because nilirudi nyumbani.
Mm.
After kurudi nyumbani, yeye pia akarudi, akaambiwa arudi tena in January ndio sasa aende clinic.
Oh.
So after kurudi nyumbani, lakini hakuwa anajiweza, alikuwa amechoka kabisa. So akachukua like 2 weeks tukiwa na yeye hapa tu nyumbani, nimelala, yeye pia amelala. So ugonjwa ilirudi tena kabisa, so ilibidi tupeleke hospitali yenye ilikuwa karibu.
Mm.
Kwa bahati mbaya alichukua tu wiki moja na akapass.
Mm.
So hiyo ikawa hivyo.
Pole. Mm.
Hata siku attend juu sasa ningeattend aje na niko chini,
Mm. Au kuattend burial yake.
siku attend burial yake, so ilikuwa uchungu.
Mm. Mm.
Alafu baadaye tena huyu mtoto wangu pia daktari amesema ati ako na sickle cell.
Mm.
So hatukuwa tumejua tufanye namna gani, tulikuwa tumechanganyikiwa kabisa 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 kabisa. It was not easy, lakini Mungu ilitusaidia. Mungu ilinifanya nikuwe strong
Mm.
na nikawa na faith ingine, nikaambia Mungu, ni wewe sasa,
Mm.
juu sasa hakuna mtu mwingine. Usiposimama na hii familia,
Mm.
naona ni kama hii familia inaisha na inaisha kabisa.
Mm. Mm.
Juu you can imagine kama ningekuwa weak, maybe niende na hiyo condition ya madhe, ye pia ako na pressure, ako na ulcers, ako sijui na nini, ye pia angeenda, mke wangu pia angeenda, angebaki.
Mm. Mm.
So you can imagine venye hii sasa boma sasa ingekuwa wakati huu.
Mm.
But I thank God ilifanya nikuwe strong, ilifanya madhe pia kuwe strong, na naona mpaka saa hii hata bado tukiwa chini, but naona bado tuko strong.
Mm. Amen.
So huyu mtoto wangu sasa vile aliambiwa hivyo,
Mm.
ilibidi sasa afunguliwe kitabu sasa afanyiwe clinic huko Kisumu, na alikuwa akienda every month.
Mm.
So akienda, kuna madawa pia yenye alikuwa anafaa atumie, ambapo pia ziko very expensive
Mm.
na anafaa ameze kila siku.
Mm.
Kuna ingine inaitwa Paludrine, hiyo ni ya malaria, juu hafai wakuwe na malaria.
Mm. Mm.
Kuna hydroxyurea. So one capsule ya hydroxyurea ni like 45 shillings na inafaa ameze kila siku.
Mm.
Paludrine the same, na kuna zingine pia. So haikuwa rahisi na kwenda Kisumu pia every month.
Mm.
So life ikawa hivyo, alafu pia marafiki sasa wakaanza kupungua. Unajua sasa ukiwa kwa shida sana
Mm.
after that long,
Your colleagues, friends.
hadi nikabaki sikuwa hata na mtu mwenye sasa naweza akanipigia simu.
Mm.
Juu hata nikipiga wamejua tu, huyu sasa huyu ni mwenye shida, maybe Ni pesa sasa ndio ataomba.
Mm.
So sisi tulibaki tu kivyetu, ni Mungu tu sasa ndiye alijua tu venye tuna survive, na marafiki wachache kama wawili ama watatu hivi.
Mm. Mhm.
So ndio walikuwa wana chip in, but si kila siku, kidogo kidogo, na tulikuwa tuna push on to like that.
Mhm. Mhm.
Yes, but on my side naweza sema imekuwa changamoto sana, juu unajua ukiwa baba alafu we sasa ndio mzigo, umekuwa mzigo tena kwa boma, si rahisi.
Mm. Mm.
Na unaona hata vitu zako maybe yenye ulianzia, vitu yenye ulikuwa unafanya sasa zote zimesimama,
Mm.
usikii vizuri, huwezi sikia vizuri. So zaidi ya hayo, vile nilikuambia, niliambiwa nifanye hata nini, physiotherapy.
Mm.
So imefika wakati yenye ilibidi sasa niache, juu sasa nitafanya namna gani?
Mm. Hakuna pesa.
Ukipata kidogo hakuna pesa, utaenda namna gani?
Mm.
Hata ukiita mtu nyumbani utamlipa nini?
Mm. Mm.
Juu akikuja wewe unalipa per session.
Mm.
So ilibidi niache.
Mm.
Nilifanya tu for the first one year, that is 2022, alafu nikastop. So hadi wa leo mi sijafanyiwa physio, maybe nafanya tu kivyangu ma exercise kidogo, but ile ya OC niliacha.
Mm. Mhm.
Na labda kama ningekuwa naenda sahii, hata nadhani ningekuwa nimesimama kwa hii wheelchair.
Oh.
Ningekuwa nimesimama, but sasa pesa ilifanya nifanye nini? Niache. So hivyo ndio imekuwa, haijakuwa rahisi sana, imekuwa ngumu.
Mhm. Mm. Umesema ni miaka 3.5 sasa.
Miaka 3.5.
Kwa hivyo unasaidiwa kila kitu, kuoga, kufanya nini, kuvaa nguo, ama kuna vitu ambazo unaweza jisaidia?
Initially nilikuwa nasaidiwa kila kitu, juu hata kupinduka kwa bed sikuwa naweza,
Mm.
but Mungu amenisaidia sahii naweza sema niko independent,
Mm.
naweza transfer from bed to wheelchair, nitoke nje tena nirudi kwa nyumba.
Mm. Mm.
So vitu kama kuoga ndio bado ngumu, so bado nasaidiwa. Kuvaa naweza vaa nikiwa kwa kitanda, but the rest na depend kwa watu.
Watu kama kina nani?
Na depend kwa my wife, cause yeye ndiye niko naye na huyu mtoto wangu wa grade 5.
Mm. Mm. Mhm.
Yeye pia ananisaidia sana, amejua kusukuma hii wheelchair.
Mm. Mm.
So ni hao tu ndio na depend kwa usaidizi wangu.
Mm. Mm. I know going through what you've gone through is not easy.
Yes.
Maybe what can you tell people the kind of a wife that you have? You know, being on a wheelchair for 3.5 years, na unasema anakuvalisha, anafanya hizo zote.
Yes.
Just tell us something about your wife.
Enyewe amejaribu sana,
Mm.
amejaribu kabisa, na kupata wife kama huyo ni ngumu because she's still very young, ambapo yeye pia ako na future maybe yenye anatafuta.
Mm. Mm.
Wengi wanachoka haraka, wanasema hapana, hii naye siwezi.
Mm.
Maybe wanaweza vumilia kidogo for the first one year na waseme, ah, hii ni shida ya kwenu, mi siwezi nikajiweka kwa hii shida. Lakini yeye amesimama, amesimama na mimi hadi wa leo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo namshukuru sana, hata ingawa kuna changamoto na tunapitia challenges,
Mm. Mm.
saa zingine tunakosa kuelewana kidogo, But she has decided to stay na kunisaidia kwa hali yote.
Mm.
So namshukuru sana.
Mko na miaka ngapi kwa ndoa?
Tuko na 10 years.
Okay.
Yes.
Mm-hmm.
Yes.
And how old is she?
It's now 30.
30.
Yes.
She's still young.
Yes.
Wewe ni mwanamke bomba sana.
Yes.
Mm. Just continue. Mm.
So vile nimesema, mi naweza sema tu akuwe na the same heart, the same spirit, because we never know tomorrow.
Mm.
Yeah.
Mm.
Maybe mtu anaweza toka akidhani maybe ametoroka shida, but penye anaenda ajui kiko aje.
Mm. Mm.
'Cause me I believe kila boma, kila sehemu, kila mtu ako na challenges. So I believe with the time I'll be back to my feet.
Amen.
Yes, I know.
Mm.
Najua Mungu atatenda.
Mm.
Yeah. Sitabaki hivi because he has plans.
Mm.
Hata wakati nilikuwa naumia alikuwa amejua.
Mm. True.
Yes.
You believe in prayers?
I believe in prayer so much.
Mm.
Yes.
And maybe after hizo vitu zote zili happen the same year, that 2021,
Yes.
have you ever thought of maybe seeking prayers nini? Yani unaona kama ni kuna ka generational curse ama kuna kakitu kalikuwa kanawafuata tu kama familia ama?
Okay. As Christians, we do believe in prayers. Maybe when such kind of things, not is like a calamity. So what somebody can do is only to go in prayers, because there's nothing else.
Mm,
We believe in God
mm,
and nothing else.
mm,
So when those things happened, what we did up to this moment
mm,
is only prayers. And you are still asking God
mm,
azidi kuonekania hii familia.
mm,
Na kusema ukweli, amesimama na sisi.
mm,
Amesimama na sisi because haikuwa rahisi.
mm,
Na kuna vitu zingine zikihappen, watu wanaanza kutafuta vijisababu, because people always know if anything bad happened to a certain family, maybe they did something wrong, of which it is not true.
mm,
Me, I've been a Christian since when I was, in fact, I became an elder, church elder, when I was in Form 2.
mm.
Yes.
You mean you can be a church elder at that age in SDA?
Yeah, yes. In SDA.
It is allowed, eh?
Yes.
Okay.
Yes.
I didn't know.
Well, I was still very young. So, even in the Bible, when we read the story of Job, actually, God says it was a friend of God, a person who was pure in heart.
Mm, mm,
Lakini wakati sasa alipata masaibu, si kuwa ati alitenda dhambi, lakini shetani tu
mm, mm, mm,
ndiye alimuattack.
mm,
Lakini Mungu pia alikubali ifanyike hivyo, na alipoteza vitu mingi, almost everything, karibu hata apotesha meza yake.
mhm, mm, mm,
But Mungu sasa akaambia shetani, roho yake nayo usiguze.
mm,
So kuna vitu zingine maybe tunaweza fikiria kama binadamu, oh, iko hivi na hivi, but God knows why, and we believe He's there, He's seeing everything.
mm, mm, mm.
So it is only prayers. It is only prayers.
Sure. So mmebaki watatu.
Yes.
You are, where are the two sisters?
Mkubwa ako hapa, mwingine ako kwa bwana yake, na wakubwa washaoleka.
Mhm, mhm.
They're doing well.
Not so, but they are alive.
Not so, but they are alive. Zephania. Ni kama kuna kitu hapo. Eh?
Hakuna kitu, ni vile tu life ni kustruggle.
Eh.
Ni kustruggle tu.
So who takes care of the mother?
The mother, my elder sister.
Because you just said that she's also paralyzed.
Yes, my elder sister. But most of the things, cause nilikwambia hata yeye ako on and off kwa OC. Hata last week ndiye alikuwa OC na bado anaenda. So saa zingine bado ananikujia ananiambia, "Mtoto yangu, mi nasikia vibaya, nifanye aje? Wewe at least uko na simu naweza kumpigia marafiki." Na ajui hata mi siku hizi sina hata hao marafiki. So mi pia juu mi niliambia Mungu, sasa we ndio utakuwa na hii familia, utajua venye tutanini. Juu sasa mimi I cannot do anything, lakini Mungu amenisaidia. Chochote nikipata kidogo namsaidia nayo. Kile nimepata tu kidogo hivi namsaidia nayo. So maisha imekuwa tu hivyo. Kuna vitu zingine yenye maybe nikiambia mtu ni kama testimony, mtu hawezi akabelieve. Unajua the way God does things. Ukiambia mtu maybe mwenye ameniona sahii, wengi wanajua nasikia vizuri, na ukiambia mtu mi hata sijui kesho itakuwa namna gani, hawezi wakakubali. Lakini maybe ukikosa kitu hivi, unachostukia tu mtu amekuja, labda amekuja na hiyo kitu, na pengine amekaa kwa muda, hata ulikuwa unajiuliza na yule rafiki yangu amepotea wapi? Lakini Mungu anamleta tu wakati sasa, yani umelemewa kabisa, unasikia tu anakupigia simu, ati sasa kesho nataka nikutembelee, unashindwa, all this long where have you been? So imekuwa tu ni hivyo, lakini naona tuna nini tu.
Since upate accident, what has been your lowest moment? Ile kuna time inafika tuna feel.
Okay, niliambiwa wakati nilitoka OC ati niende nifanyiwe physio, after like 3 months I'll be able to start walking with crutches. So hiyo 3 months ikapita, juu nilikuwa na hopes, naona hakuna kitu hata kidogo.
At least tu utembee na crutches.
4 months, 5 months, sasa nikaanza kusema, hey, hii sasa ndio nini? Alafu pia nikaanza sasa ku Google, niende YouTube, sasa nataka nijue zaidi. Nikapata hii condition haina tiba, labda inaweza kuwa permanent. Alafu tena nikaamua nikampigia daktari mwingine hapo, akanambia, "Zephania, umejua ni nini? Mi sitaki nikudanganya over the phone ati utasimama utembee. Hata ukienda physio umeze dawa hii itafanya tu ukuwe stable, more stable, but si ati ukusimama utembee, you will not."
Hiyo ni daktari anakuambia.
Yani nilirudi nikasema, "Ah, nimeisha sasa." Yani hata kama ulikuwa unaweka efforts, sasa unasikia una nini kabisa, nguvu inaisha, unasema, "Ah, you are like no more." So hapo ndio nilifeel vibaya, nikasema, hii sasa hakuna hopes. But after like a week nikaambia Mungu, no, I can't be like that.
So nikaambia tu Mungu, me I know I will walk. Hata daktari akisema namna gani, what I know, I will stand up and walk.
Mm.
So nikarudi. Uzuri si mimi si mtu mwenye lazima mtu akuje amfanyia counseling.
Mm.
Mi najifanyia counseling mwenyewe.
By the way, you are jovial. Yeah, I just love the energy. The energy that you have is just on another level.
Yes.
You are very strong, Zephania.
Yes, mi nikijikuta kwa shida naomba na refer to certain stories in the Bible, then I just became okay.
Mm.
Nasema ah, nothing.
Mm.
Yeah, God is there.
So you still go to church?
Once once, mara moja moja juu church is not that near.
Unasaidiwa, mnaenda church? Mm. Mm, okay.
So most of the time in the afternoon, maybe some of my church members wanakuja.
Mm.
So tunakuwa na maombi kidogo.
Mm-hmm.
Yes. Hao watu wa church pia wamekuwa wakini encourage almost every Sabbath. Wanakuja, tunashiriki pamoja. So wamekuwa wakinisupport kwa njia ya maombi na I want to thank them because 3 years ni muda mwingi sana, lakini bado wamesimama na mimi na bado wana recognize kama kiongozi wao.
Mm. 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 Mm.
So hiyo pia imenifanya nijue nilikuwa maybe leader mzuri, juu kama ningekuwa mbaya hawangekuwa wamesimama na mimi mpaka wa leo.
Mm.
Juu watu wengi wamekuwa na shida sana hata kwa church, na sijaona hata wakati nilikuwa kwa leadership wakisimama na watu wenye wamesimama na mimi.
Mm.
So ni neema tu ya Mungu, ni neema tu ya Mungu. So most of the time even when I'm feeling lonely, lakini nakumbuka niko na familia ingine kubwa hapo nje ambayo ni church.
Mm. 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 Mhm.
Yes.
Zephania, pia kuna kitu umetaja kwamba saizi unasaidiwa vitu mingi unasaidiwa, lakini si kama pale awali.
Yes.
Angalau sasa hivi unajaribu kidogo kidogo. Kuna vitu kama kujisaidia, kwenda msalani, kufanya nini, bado unasaidiwa, unapelekwa na mtoto wako ama na your wife.
Ah, hizo naweza fanya tu kivyangu. So hapo awali ndio sasa nilikuwa nasaidiwa, but tuka modified maybe special chair yenye naweza tumia, so ikawa rahisi kwangu.
Mm. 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 Okay.
So I don't have to depend on someone to take me to washroom.
Mm.
Yes.
Na most people akipata shida, vile tu umesema, your friends they ran away, wakapotea.
Yes.
Even kuna it happens kwa relatives.
Yes.
Maybe kwako ilikuwaje? Your relatives ambao mlikuwa very close, bado are you still in touch?
Okay. Mi wacha nikwambie, nilipoteza like everybody, my relatives, both my friends and relatives.
Mm.
Na relatives sasa ndio wabaya zaidi, wao ndio wanakuwa wa kwanza kabisa.
Mm. Mm.
Nakwambia ukweli cause najua kuna wenye watawatch hii video na wherever they are they knew, cause if it happened that maybe one of your family members amepata shida, alafu sijui wewe unaweza onaje like 2 years kama mtu maybe ako tu karibu na wewe anapita tu anakuona, lakini hata salamu ama kuja kusalimia tata umeamka namna gani hakuna.
Mm. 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 Mm.
Wewe unaweza feel aje?
Of course it's not good.
Hata wenye wako nje, yenye ulikuwa nadhani sasa hao ndio mandugu, ma close relatives, hata hakuna kupiga simu, hakujulia hata hali, na amejua tu yule ndugu yetu ako down, hajiwezi. Wamejua condition ya madhe, condition ya mtoto wangu, lakini wameenda wamepotea kabisa. Si tumefanya kitu, hakuna kitu yenye umefanya, lakini I think kuna vitu yenye maybe watu wana nini, ati maybe akikupigia ni pesa.
Utamwomba.
But to me I'm not like that. Wacha nikuambie, mi sijawahi omba mtu. Mi niliambia Mungu mi sitaomba, lakini we ndio umejua venye unalisha mandege hapa angani ndio utanilisha. So yeye ndiye nikipata kidogo ni yeye ndiye ameongea venye ameguza watu wengine hapo nje na wananisaidia. Lakini kuomba, mi nilisema kama ni hivyo ndio itafanya sasa watu wa nitoroke. Hiyo nikasema Mungu, hiyo hapana, hiyo sio mimi. So imekuwa ni hivyo. Juu sasa hata ukitaka, unajua kuna vitu zingine maybe ukitaka unaweza maybe hitaji familia akuadvise, ukae na yeye chini. There are certain decisions you can't make by yourself.
Yeah, sure.
Maybe when you are down like this, like for an example, nilikwambia niliacha title deed. So mpaka wa leo unajua hata sijui bado nitaitoa namna gani. So najua nawe uko chini, hiyo pesa utaitoa wapi?
Hakuna mtu ameshawahi shughulika.
Na amejua tu vizuri. So vitu kama hizo inafaa ukae na familia chini, wa kuadvise muone tutafanya namna gani ndio hiyo kitu ifanye nini, ifanyiwe nini, itolewe. So hadi wa leo unajua sasa inakuanga ngumu. Haya, upande wa physiotherapy inafaa mtu mwenye ako close anakuambia hata unaendeleaje na matibabu, juu uliambiwa ufanye hivi na hivi.
Hiyo tu concern.
Unapata hiyo matibabu kweli, na kama upati tufanye namna gani? Hii hakuna. You make your own decisions. Umekaa chini, wewe ndio unaamua amulia kila kitu, unaona? So hapo ndio inafanya kuwe ngumu zaidi. So unajiuliza, Mungu, kwani iko namna gani? Na when I was working, I was close to almost everybody. Na walikuwa wananipigia simu kila mara. So mi naelewa tu ni kawaida juu sasa mtu maybe anafikiria tu hata asipokuja kusalimia, asipokupigia simu, hakuna mahali utakutana na yeye. Labda washa nini ati nitakufa, maybe hata watakuja tu burial, sitawaona. So things like that. Na hiyo ndio najua ni ukweli, washajua tu yule hata nisipoenda tutakutana wapi. So lakini si poa. Si poa. Si poa kabisa. So hiyo ndio imekuwa changamoto. Hata kwa upande wa marafiki, unajua wanakuwa tu na concern wakati maybe kama naweza kukusaidia wewe pia unisaidie. Lakini kama uko chini, hata kama ulikuwa rafiki yangu namna gani, unasema huu sasa si kusumbua atanisumbua tu. Sasa sahii atanisaidia na nini? So nao si marafiki wa ukweli. Kama we ni rafiki wa ukweli, unafaa usimame na mwenzako, ujue hali yake, because you never know. Today ni mimi, kesho inaweza kuwa ni wewe.
Kesho ni wewe.
Because we are not permanent actually. Unaweza hata amka asubuhi utoke hapa kwa barabara ugongwe na pikipiki ama anything akupenia.
Ni ukweli. Tunaishi tu kwa neema.
Tunaishi tu kwa neema.
It's by the grace of God.
Yes. So you don't have to judge. Mtu ati mwenzako sasa akishapata shida mtoroke, vitu kama hizo. Wewe kuwa tu, hata kama you don't have something to offer, lakini that closeness
Yeah, it really matters.
really matters a lot. Yes.
Na hiyo time ulipata accident, ule huyu kijana wako mkubwa Ambaye unasema anagonjeka, I'm sure alikuwa around 7 years or 6.5.
Yeah.
Maybe did that affect him in any way?
Yes, ilimuaffect kabisa juu nilimwacha
Ukiwa mzima.
nikiwa mzima, nikampeleka shule, nikaambia baba nitarudi nikuchukue jioni from shule. So mtoto alingoja hakuona babake, so ilibidi akuje. So alichelewa kidogo, so kukuja ndiye anapata habari tena babake ameumia. Na sasa wenye pia walileta habari walisema niliumia vibaya. Kuna wenye walikuja, kuna anti mwingine hiyo kitu ilimpata hapa, so yeye ndiye akasikia akakuja, na alikuja akiwa analia tayari, ati nimeumia vibaya, tunaweza kufa. So mtoto akashindwa, hey. So najua alisikia uzito sana. Alisikia uzito, hata mamangu. Ndio nasema tu ni Mungu. Ni Mungu juu imagine umelose mtoto wako msichana just 2 weeks ago, unaambiwa I mean, mtoto wako ni mgonjwa. Before then hakuwa amenini, juu amekufa nikiwa nishatoka hosi, ako mgonjwa. Alafu tena ameambiwa kijana yako mwenye pia alikuwa anakusaidia, anamsaidia pia amepata ajali mbaya kabisa. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. So mi naambiwa tu hata mtoto alikataa kukula mpaka siku yenye nilitoka hosi ndio akaniona at least sasa akaanza kukula kula. Lakini alisikia vibaya.
But all is well.
Yeah.
Zephania, take us through your day. How does your day look like? Ukiamka, unafanya nini? Unajikeep busy na nini? Schedule yako inakaaje?
Okay. Mi nikiamka, first of all naomba as usual. Nikishaoga nafanya mazoezi kidogo before nitoke nje.
Mazoezi ya aina gani?
Nafanya tu mazoezi kidogo kidogo, maybe najaribu kusimama nikiwa kwa bed, kama push ups, yes, vitu kaa hizo.
Ukiwa kwa bed, eh? Okay.
Ndio sasa nisinini sana, nisikuwe mnyonge sana. So nikitoka nje, mi nilikuwa napenda kilimo. So hata ukiangalia kuna mandizi, kuna nyanya hapa, so naipenda tu. So mi nikiamka kama kawaida, kama maybe kuna mtu mwenye anaweza kunisaidia, ananisukuma naenda karibu na shamba, namwambia nataka hivi, ndio siku iende. So sitakangi stress. So nikienda hivyo hata kama ni mboga nikipanda kidogo, but naona siku zinasonga songa. So nikikaa karibu naona venye sasa sina nini, nafurahia.
Wow.
So hivyo ndio na nini, ndio siku iende.
Wow.
Yes.
That's amazing. At least you keep yourself busy, keep your mind busy.
Busy with something. Yes.
Because ukiwa idle, you'll think about a lot of things.
A lot of things. So hiyo inaniumiza.
Na naona mnapendana na mke wako sana. Hayo mapenzi, eh? Next time I look for your wife, we do a one-on-one interview. Ni mwanamke bomba. Watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza, hey Zephania, now that you are on a wheelchair, are you able to make love to your wife? Are you? It's just a by the way.
Ah, I just wanted to encourage somebody because unajua kuna mtu ako pale nyumbani labda kwa situation kama yako anasema, hai, mimi sasa siwezi oa, siwezi fanya nini, siwezi pendwa.
Yeah.
Just encourage someone. Yeah.
Okay. Naweza sema nimekuwa kwa hii condition nikiwa na yeye, lakini labda ukiwa hivi ndio unatafuta inaweza kuwa ngumu kidogo. So ananielewa, mi pia namuelewa. So anajua ukiwa umeoa mtu ukiwa ulikuwa umempenda, hiyo mapenzi yaweza ikaisha tu hivyo. Juu pia bado ako na hopes, kila kitu itakuwa sawa. Na upande wa there's so many ways of showing love, not wanajua hata kuongea, matendo, but kuna vitu mingi sana inaweza fanya mtu akuwe tu ana feel tu amependwa. Si lazima watu waingie huko nini, lakini hizo pia ni private, but you know.
I just love the energy that you have. Eh? How strong you are. Mtu akikuona ataona kama yani uko tu sawa. Until amekaa karibu na wewe ndio ataelewa what is happening.
Yes. Yes.
Yeah.
Hata nikikaa kwa kiti tu plastic chair kawaida huwezi ukajua. Labda sasa ukiona siwezi nikasimama ndio utajua. So I'm like that.
Wow. But the marriage is sweet. You can advise anybody mwenye ako maybe mwenye ako disabled asikuwe na wasiwasi, anaweza ingia kwa ndoa na ndoa iendelee as long as hakuna mtu ambaye anampenda, anamdhamini.
Yes. Yes. That love really matters.
Na maybe your advice kwa wanandoa ni gani? Najua kuna watu wanaangalia tu physical things 'cause I'm sure vile mke wako alikupata haukuwa hivi, si ndio? Si umesema haukuwa hivi.
Yes. Yes.
Maybe alikuwa anaona that tall, dark, handsome, and then all of a sudden something happens. So hebu ongea na wanandoa pia, tell them something.
Okay, unajua kama sisi ukiamua kuingia kwa ndoa, we amua. Like me, nilifanya harusi. So si eti hiyo oath tu ndio imemfunga, lakini hata kama hujafanya harusi, unajua hata mkikutana tu kwa soko, lakini huwezi ukavuruta tu mtu hivi na mwanzo siku hizi bila kuongea.
Wow.
Lakini there are certain things yenye lazima uambie mtu mi nataka hivi, mi nataka hivi. So mkishaongea mwelewane, mpendane, ujue sasa huyu ndio wako. So cause leo unaweza pata, leo naweza kuwa nafanya kazi, kesho kazi inaishaisha, unaona. So kama ulikuwa unanipenda juu ya kazi yenye nilikuwa nafanya ama pesa, na kesho nikose, unajua utatoroka.
Sure.
Ni kama ulikuwa umeoa pesa ama kazi, haukuwa umenioa. Lakini ukishaamua ni wewe, ni wewe.
No matter what.
So ukienda kwa ndoa ujue ni huyo, si kitu yenye ana.
With all changes of life, mko tu na yeye.
Cause hata yeye maybe angeweza kuwa kama mimi, hata sahii ajui ni nini.
Yeah.
So anaweza toroka, maybe akishatoroka aende, maybe hata si akae kama mimi, lakini kitu ingine tu akuwe na ugonjwa maybe ingine ama nini, kuna vitu nyingi tu sana.
Yes.
So ukishaenda kwa ndoa wewe ujue huyu naye ni wangu sana sana. Sasa mkiwa na watoto sasa utatoka uende wapi?
So unasema mlifanya harusi, ndoa takatifu, ukiwa kijana akiwa msichana kwenye SDA.
Kabisa. Yes, kwenye SDA.
But SDA you don't put on rings. Ama you do?
It is not necessary. Yeah, it is not necessary.
Since you're a church elder, I'm sure you know all that.
Yes.
Yeah. Wow. That's amazing.
Yeah.
Now, Zephania, How is mom faring on? Tukiendelea kumaliza.
Okay, mom is not that bad as per now, 'cause kila mara namjaribu kumtia nguvu. Juu akiniona niko na furaha, nacheka, niko na watu, so yeye pia anapata nguvu. So sitaki hata saa zingine nakuanga na uchungu. Juu sijakwambia, mi nilikuwa pia nikitumianga ma painkillers, very strong painkillers. Unajua nerve pain ni kitu ingine mbaya sana. So like pregabalin, gabapentin, na zinakuwa very expensive. Alafu pia kuna some supplements like neurocare, and those things are very expensive. So saa zingine nakosanga pesa, na nikikosa kumeza nakuanga kwa uchungu. So hata akikuja niambie mi pia naumwa na mguu leo, sijalala, tumbo inaniuma. Sasa mi narudi tu ile sura yenye nilikuwa nayo nini, sasa naweka ile ya furaha, ndio asijue mi pia niko na uchungu. So nashughulikia hiyo yake. So naona Mungu amemsaidia, Mungu amemsaidia sana. 'Cause yeye amegonjeka for almost 7 years.
7 years akiwa paralyzed.
7 years. Akiwa mgonjwa. So hii mkono alirudi tu kuumia wakati pia niliumia. So imempata tu akiwa mgonjwa tayari.
So sorry for that. What made you think it's good to share this story? Wakenya, watu hatujui itafikia nani.
Yes.
Yeah.
Okay, najua there are a lot of people with different challenges. Some like mine, some different, but mi nataka tu niambie watu, hata ukifeel umebaki peke yako, si lazima ukuwe na watu wengi ndio maisha iendelee. Let's always believe in God and trust in Him, and all shall be well. Na hata ukiwa unapitia kwa machungu, usi lose hope. Hata daktari akikwambia namna gani, who knows? Hata huyo daktari ajui, Mungu naye ndiye anajua.
Kama ule wako mwenye alikuambia ati hutatembea tena.
'Cause unaweza pata wengine hata wamejitia kitanzi, 'cause wakiangalia life hawaoni mbele, hawaoni mbele, so hawajui wanaenda wapi, itakuwa namna gani, wako useless among the society. And by the way, unajua sasa ukiwa peke yako una feel tu ya useless. There's nothing you can do, you can't feed the family, eh? So just feel useless. So mi nataka ni encourage watu, usi lose hope na usifanye kitu kibaya. Watu wengi sana wamejua. Ukuwe tu na furaha, omba tu Mungu. One day, mi nimeona watu wengi wamegonjeka even for 10 years. Mwishowe wale wamerudi wakatembea na wakarudi kwa kazi. So hata mi najua siku moja, na hata kama Mungu hajatenda, but life is very very much important. Life ni kitu muhimu sana. Ukiwa live hata watoto wako wakikuona wanafurahi. Bibi kama hapa akikuona bora tu, lakini mnajua ukikufa umeenda. Hakuna matumaini tena.
True.
Hakuna matumaini. Yes.
Maybe kuna mtu anaweza ona hii video na aguzwe na hii video. Nini sana unaweza taka kusaidiwa katika maisha yako?
Okay. Kwangu mimi vile nimesema, kuna vitu zingine yenye bado natamani lakini siwezi.
Mm.
First of all, kuna hiyo bill
Mm.
yenye bado niko nayo around 360,000.
Mhm.
So na nimeacha title deed.
Mm.
So najua with the time ukikawia sana
Mm.
wanaweza kuja hata wakauza shamba.
Mm.
So hiyo iko na mwenye ananisikia,
Ilikuwa hospitali gani?
hospitali ni Top Hill Hospital in Eldoret.
No. Oh, okay.
Yes.
So you need to clear that bill.
Yes, I need to clear that bill ndio nipate hiyo cheti.
Mhm. Mhm.
Number two,
Mm.
inafaa niendelee na matibabu,
Mm. Physiotherapy.
physiotherapy,
Mm.
na siwezi.
Mm.
So kama maybe naweza pata support ya pesa, naweza kuendelea na physiotherapy.
Mm. Umesema ni how much physiotherapy?
Okay, inategemea, but most of the places ni between 500 to 1600 per session.
Mm. You're supposed to go for how many sessions per week or on a daily basis?
So inategemea na pesa.
Mm.
I might go on a daily basis or maybe mara tatu kwa wiki.
Mm. Vile utajiweza.
Vile nitajiweza.
Mhm. Mhm.
Yeah. So hiyo iko hapo. Alafu kuna madawa yenye natumia ya kuawaken hizo nerves, pia inafaa nitumie, na they are very expensive.
Mhm. Mm. Mm.
They are very very expensive, like in a month moja peke yake tuseme, kuna ingine natumia Neurocare Plus, one capsule is 100 bob.
Mm. Mm. Mm.
So in a month I have to use like 3K.
Mm.
Yes, na kuna others.
Mm.
So yeyote tu mwenye ananisikiza, hiyo ndio ningeomba.
Mm.
Alafu upande pia wa wheelchair, hii siwezi nikamove nayo vizuri kwa mawe.
You need another wheelchair.
Yes, inanipea kazi ngumu sana, huwezi ukaenda mbali.
Mm. Mm.
Lakini kama ningepata ile mzuri kuliko hii, at least inaweza nisaidia kumove kidogo kidogo, si kukaa tu pale pamoja, inakuwa ngumu.
Mm. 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 Mhm.
Yes.
Maybe you can just give us your number and your last message.
Yes, so kwa yule mwenye ananisikiza sahii, namba yangu ya simu ni 0729 882 887, 0729 882 887. Jina ni Zephania Oluoch. Hiyo ndio jina yenye utapata.
Mm-hmm.
Yes.
Now, Zephania, thank you so much for your time. And maybe what is the moral of this story? Just in 1 second, what you've learned about all this story.
Okay, naweza sema life is a journey.
Mm.
Life is a long journey.
Mm-hmm. Life is a journey.
So, it's a journey.
Mm-hmm.
So, you never know mahali utashuka, mahali mwenzako atashuka.
Mm-hmm.
So, hata ukiona mtu pengine ako na shida ama ako na mahitaji,
Mm-hmm.
usipuuze, uone ni yeye si mimi.
Mm. Mm.
Mara mingi ukiona mwenzako ako na shida, huyu achana naye, huyu ni yeye si mimi.
Mm-hmm.
Sasa na hujui Wewe pia kesho utakuwa ni wewe.
Mm. Ni wewe.
So ukiona mtu mwenye ako kwa shida, ujue tu
Mm. Mpige support.
piga tu support, muombee, usijitenge, mkuwe tu karibu na yeye juu si eti yeye ndiye amenini akuwe kwa hiyo hali.
Kama huwezi muombee, usijitenge. Mm. Mm.
Ni kitu yenye ni accident ama kama ni ugonjwa hajajitakia.
Mm. Mm.
Hakuna mtu mwenye angependa ajitakie akuwe kwa hiyo hali.
Mhm.
Ni life tu ndiyo anaweka watu.
Mm.
So ukiona mtu mwenye ako kwa hali mbaya, ugonjwa nini,
Mm.
umuombee. Si lazima umpee ka kitu, but kupitia kwa hiyo maombi itamsaidia
Mm. Mm. God can open doors.
kabisa, itamsaidia kabisa.
Mm. Wow.
Yes,
Life is a journey.
yes,
Thank you so much, Zephania, for your time.
yes.
And we don't take it for granted. We as Tales by Nelima, we are so grateful to be here at Homa Bay.
Thank you.
Najua imekuwa safari mrefu, lakini finally tumeweza kufika kwake Zephania, na sisi hata pia sisi tumejifunza jambo kwamba pia umesema life is a journey na pia we live by the grace of God.
Yes.
So guys, thank you so much for tuning in to Tales by Nelima. Just imagine Zephania left his home, a normal person going to work, but all of a sudden just things happened. He got an accident akiwa pale kazini. Then here he is on a wheelchair. So we live by the grace of God. Thank you so much for your time. To our audience, thank you so much for tuning in.
Karibu sana.
This is Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima. Until next time, bye bye.